Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao utakwenda kufanywa katika dirisha dogo la usajili, hii ikiwa ni miongoni mwa maandalizi kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga kuelekea katika hatua hiyo ya makundi, basi wanahitaji kuwa na best squad, yani kikosi bora ambacho kitaweza kuifanya Yanga kuweza kucompete ama kushindana na zile timu nne ambazo watakwenda kukutana nazo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga Sports Club, embu gonga like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Yanga sasa ni Yanga ya Nabi ambayo inafanya poa sana kunako ligi kuu Tanzania bara na imeweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kibabe kwa kushinda kule katika nchi ya Tunisia mbele ya kikosi cha timu ya Klabu Africain. Kwa hiyo wameweza kuonyesha uwamba kufuzu wakiwa ugenini. Sasa kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ili Yanga iweze kufanya usajili, basi inahitaji kuacha wachezaji ili waweze kuwapisha wachezaji wapya waweze kuingia katika squad ya Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga wamepanga katika dirisha hili kwenda kupindua meza kibabe na kusajili wachezaji ambao wataifanya timu hiyo kuwa bora na supabu zaidi. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kigeni wa Yanga ambao dirisha dogo baadhi yao watakwenda kutimka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukiandia mchezaji wa kwanza ni Gaeli Bigirimana. Tayari uongozi wa Yanga umemruhusu mchezaji huyu kutafuta timu katika dirisha dogo la usajili kwa sababu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho Young Africa walikuwa wakikitarajia kutoka kwa kiungo huyu wa kukata na shoka anayetokea katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo Yanga wameshindwa kuridhishwa na kiwango chake. Kwa hiyo ndio hivyo, Gaeli atakwenda kuachana na Yanga katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Heritier Ebeneza Makambo. Heritier Ebeneza Makambo, tunaona majeraha ndiyo yanayomwandama mchezaji huyu, na za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo mchezaji huyu tayari ameshapewa ruksa ya kuondoka katika kikosi cha Yanga, na moja ya klabu kutokea katika nchi ya Kongo AS Vita inaiwinda sana saini ya mchezaji huyu Heritier Ebeneza Makambo. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda, tunaona uongozi wa Yanga nao pia umeshindwa kuridhishwa na kiwango cha winga huyu. Kwa hiyo za ndani kabisa huenda katika dirisha dogo wakamwacha mchezaji huyu ambaye alisaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa mwaka mmoja. Lakini mchezaji mwingine ambaye mwenyewe ameomba kuondoka Yanga ni Khalidi Aucho. Khalidi Aucho ameweza kuambia uongozi wa Yanga usimuongezee mkataba na amepata timu katika nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo kwa sasa anakwenda kutafuta pesa huko Uarabuni. Ukiangalia umri wake umesogea kweli kweli. Kwa hiyo mchezaji Khalidi Aucho ameuomba uongozi umruhusu aondoke katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa za ndani kabisa uongozi wa Yanga nao pia umepanga kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison kutokana na swala la kuwa mtukutu mara kwa mara kunako kikosiko cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda wakaachana naye katika dirisha dogo kwa sababu ya kukosa nidhamu, kwa sababu huenda akaikosti Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa inaelekea katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo iwapo atafanya utukutu wake, basi huenda akaifanya Yanga kuto kufanya vizuri kwa sababu ya kumtegemea, yafu mwisho wa siku anakosekana katika squad. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni chachu na changamoto kwa kikosi cha Yanga. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji sita ambao wapo katika rada za kikosi cha Yanga Sports Club, na tayari baadhi yao wameshaanza kuongelewa ama kusaini mikataba na kikosi cha Yanga Sports Club.
Tukienda kuanzia eneo ambalo Yanga wanakwenda kulifanyia maboresho ni eneo la kiungo, yani kiungo mchezeshaji, attacking midfielder, kiungo mshambuliaji, kiungo ambaye atakuwa na njaa kweli kweli. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga Sports Club umefanya mazungumzo na mchezaji Allan Okello. Mchezaji huyu ni raia kabisa wa nchini Uganda na mchezaji huyu ana umri wa miaka 22 na anacheza katika eneo la attacking midfielder. Kwa sasa anacheza katika klabu ya Paradou iliyopo katika ligi kuu ya nchini Algeria. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo Yanga wameona nafasi ya kumchukua mshambuliaji huyu ambaye alianza kuchezea katika klabu ya KCC ya nchini Uganda. Kwa hiyo Yanga wanaiwinda sana saini ya mchezaji huyu na tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya Paradou ya nchini Algeria. Lakini kama mambo yatakwenda sivyo Yanga watakavyo, basi za ndani kabisa ni kwamba Yanga pia wamefanya mazungumzo na mchezaji anaofahamika kwa jina la Byaruhanga Bobos. Byaruhanga Bobos ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Uganda, naye pia anacheza eneo la attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Sifa Bobos anapiga makombora, anapiga mashuti kweli kweli, na tunakumbuka hata katika kilele cha Yanga Day mchezaji huyu alikuja na Vipers na aliweza kuonyesha makeki yake, na ikumbukwe hata katika Instagram yake ameweza kushare picha ama video ikimwonyesha akiwa na jezi ya Yanga yenye namba 8, akimaanisha kwamba anaufagilia sana uzi huo, ukiwa ni uzi mmoja hapo ambao kwa upande mwingine amepewa na mchezaji anayecheza katika timu ya Yanga ambaye ni raia wa Uganda, Khalid Aucho. Kwa hiyo mapenzi yake naye pia yapo kwa klabu ya soka Yanga na tayari ameshamaliza mkataba na Vipers. Kwa hiyo kwa sasa ni mchezaji huru, anasubiri dirisha dogo kuweza kujiunga na miamba ambayo itamtaka, lakini Simba nao pia wameweza kuingilia kati dili hili. Kwa hiyo kama iwapo Yanga wataweza kuipokonya Simba tonge mdomoni, basi Bobos atatua Young Africa. Mchezaji mwingine ni Dario Federico. Dario Federico hakika ni jina ambalo limeweza kusumbua sana katika ligi kuu Tanzania bara. Akiwa ni raia wa Brazili, anapatikana katika kikosi cha Singida Big Stars na anavaa jezi namba 5 mgongoni. Mchezaji huyu ni winga haswa, ni winga ambaye anasumbua mabeki, ni winga ambaye ana kasi na ana skills, yani ana vienga vya kutosha. Kwa hiyo Dario Federico, uongozi wa Yanga unaona ukimpata mchezaji huyu basi ataweza kuisaidia Yanga kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Na walijaribu kumnasa mchezaji huyu katika dirisha kubwa la usajili, lakini Singida wakaweza kuweka nguvu. Lakini za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa huenda wakakubali kwa ile dau ambalo Young Africa wameweza kuliweka. Lakini Yanga Sports Club wameweza kuifuatilia saini ya mshambuliaji kutokea Afrika ya Kati Cesar Lobi Manzoki ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Dalian Pro ya nchini China. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanataka kumleta mchezaji huyu aje kusaidiana na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu ukiangalia anapokosekana Mayele pale mbele, basi safu ya ushambuliaji ya Yanga inaonekana kuwa butu. Kwa hiyo huenda Cesar Lobi Manzoki akawa mbadala mzuri wa Fiston Kalala Mayele. Mchezaji huyu hakika kila mtu analifahamu balaa lake katika nchi ya Uganda, ambayo alionyesha akiwa na klabu ya soka ya Vipers, na katika klabu ya soka ya Dalian Pro ya China aliweza kusaini kandarasi ya nusu msimu, yani msimu nusu tu. Lakini za ndani kabisa ni kwamba eneo la katikati la Yanga Sports Club linavuja, yani eneo la beki pale Yanga Sports Club wanahitaji kuweka kiraka ama kuleta mchezaji ambaye atakwenda kuwa pacha wa Dickson Job ama mchezaji Yannick Bangala Litombo. Sasa za ndani kabisa ni kwamba Yanga wameanza kuitikisa klabu ya soka ya Simba kwa kutaka kumnasa Henock Inonga Baka Varane. Imeweza kuwaibua viongozi wa Simba kuweza kuzungumzia na kusema kwamba kwa wachezaji wa Simba kwa sasa kutoka katika klabu hiyo ni ngumu sana, labda Simba wao wenyewe waiachie. Lakini kwa Henock Inonga, yeye ni mchezaji na kama mchezaji maslahi mbele, yani atakapopata mpunga mnene basi anakwenda kuitumikia klabu hiyo, kwa sababu ukiangalia wachezaji wao wanatumia damu na si mafuta. Kwa hiyo huenda huko mbeleni akashindwa kuchukua mpunga mrefu, alafu mbeleni huko akaja kujilaumu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa Yanga wanaitaka saini ya beki huyu Henock Inonga Baka Varane ambaye abakiza miezi 6 kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Vile vile Young Africa wameweza kuitikisa klabu ya soka ya Simba kwa kutaka kuinasa saini ya Mwamba Lusaka ambaye naye pia amebakiza miezi 6, ambapo Yanga wanaamini kwamba huenda mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto akatimka katika kikosi hiko na kujiunga na miamba ya soka ya Azam, ambapo kwa upande mwingine wakala wa Feitoto wamesema kwamba wao wanahitaji milioni 100 ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo Feitoto, na Azam wameonyesha kwamba wanaweza kuitoa hiyo milioni 100 kwa ajili ya kumpata tu Feitoto. Kwa hiyo Yanga nao pia wameangalia upande wa shilingi kwamba huenda wakamchukua Mwamba Lusaka Clatous Chama. Hata Chama mwenyewe alipoulizwa moja ya swali na mashabiki wake katika ukurasa wake wa Instagram kwamba je, unaweza kujichezea timu nyingine tofauti na Simba nchini Tanzania, akasema kwamba Chama akasema inawezekana ndio ama hapana, akimaanisha kwamba yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji basi huenda lolote likatokea, inaweza Simba ikamwacha, mwisho wa siku akaangukia Yanga. Hiyo ndio orodha ya wachezaji 6 ambao baadhi yao wameshaanza kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga, na huku wengine tayari wameanza kuongelewa kwamba wanakwenda kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Bwana, kama ni mdau wa Yanga, mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment katika wachezaji hawa 6, je, Yanga ianze kuwasajili wachezaji wapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.